Naitwa Princess Patrick, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Kijitonyama Science Secondary School. Taarifa kwa wadau wa maendeleo na waandishi wa habari kuhusu uzinduzi wa ajenda ya msichana 2025. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Utangulizi. Kila mwaka ifikapo Oktoba 11, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike IDGC ili kusherehekea mafanikio na uwezo wa wasichana, kutambua haki zao na kubaini changamoto za kipekee wanazokutana nazo ulimwenguni. Mwaka 2025, maadhimisho haya yanafikia miaka 13 tangu yalipoanzishwa kuadhimishwa katika mwaka 2012. Mnamo mwaka 2016, baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliopandisha umri wa chini wa kuolewa hadi miaka 18, uamuzi ambao serikali ilikata rufaa. Ilibainika kuwa kulikuwa na umuhimu wa kuunda mazingira salama kwa wasichana nchini Tanzania kwa kushirikiana na watoa maamuzi. Hivyo, mkutano wa kwanza uliofanyika mwaka 2017 mjini Dodoma uliashiria mwanzo wa ajenda ya msichana, Girl Agenda Forum, ambayo tangu wakati huo umeimarisha nguvu ya ushawishi, sauti na uongozi wa wasichana katika kuendesha mabadiliko. Ndani ya miaka 8, ajenda ya msichana imewaunganisha zaidi ya wasichana na wanawake vijana 15,000, kuwapa fursa endelevu wasichana kukutana na kuimarisha nguvu ya pamoja na wadau, kuwawezesha kutetea haki zao katika ngazi ya jamii na ya taifa. Jukwaa hili limeendelea kuwataka waandaaji kufikiria kwa pamoja na kushirikisha wadau wengine ili kutengeneza fursa zaidi kwa ajili ya wasichana. Kwa muktadha huo, mwaka huu 2025, mashirika ya haki za wasichana ikiwemo Msichana Initiative, TAI, GLAMI, Flaviana Matata Foundation, Sisema, Young Strong Mothers Foundation na Wote Sawa, kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, watawaleta pamoja wasichana kutoka mikoa mbalimbali kupitia kongamano la ajenda ya msichana GAF, likiwa ni toleo la 8 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2017. Chini ya kauli mbiu "Mimi ni msichana kinara wa maendeleo kwa Tanzania tuitakayo 2050." Lengo ni kuwasihi wadau mbalimbali wa ustawi wa wasichana kuungana, kulinda na kuendeleza kutetea haki za wasichana. Kufanya tathmini ya maendeleo waliofanikiwa hadi sasa, kutoa ahadi thabiti na kuchukua hatua zinazofaa ikiwemo marekebisho ya sera na sheria ili kulinda na kuendeleza haki za wasichana nchini Tanzania na kwingineko.
Kwa majina naitwa Daisa Elia William. Ndugu wadau wa maendeleo na waandishi wa habari, licha ya maendeleo yaliyopatikana wasichana nchini Tanzania na duniani kote, bado wanakabiliwa na vikwazo katika kupata elimu na kumaliza shule, ukosefu wa fursa sawa katika kupata ujuzi wa kidigitali, nafasi za uongozi, shule na ukosefu wa fursa na ajira kwa mujibu wa mpango unaoratibiwa na sheria na shirika la watoto duniani UNICEF kupitia mradi wa ujuzi wa wasichana Skills for Girls ulioleta matokeo kuwa kuwawezesha wasichana kupitia ujuzi unaoweza kutumika katika nyanja mbalimbali. Ujuzi wa kidigitali, ujasiriamali na maandalizi ya ajira ni hatua muhimu ya kuvunja mifumo kutokuwa na usawa wa kijinsia na kuandaa kwa ulimwengu wa ajira unaoendelea kubadilika. Takwimu zinaonyesha nchini Tanzania kwa zaidi ya wasichana milioni 14.9, wasichana hawa wakiwezeshwa kwa rasilimali na fursa sahihi wanaweza kuwa kundi kubwa zaidi la viongozi wabunifu, wajasiriamali, wawezeshaji mabadiliko katika historia ya taifa. Hata hivyo, Takribani watoto milioni 3.2 wenye umri wa miaka 7 hadi 17 hawapo shuleni, ambapo sehemu kubwa ni wasichana, hususan waliopo katika hatua za mapito kutoka elimu ya msingi kwenda sekondari kutokana na ndoa za utotoni na mimba za mapema. Pia takribani watoto milioni 244 duniani hawapo shuleni na karibia nusu yao ni wasichana, huku zaidi ya wasichana milioni 11 wakikadiriwa kutorudi shuleni baada ya janga la COVID-19. Zaidi ya hapo, takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 90 ya ajira duniani zina kipengele cha kidigitali, lakini wanawake wanafanya asilimia 35 tu ya umuhimu wa elimu juu katika fani za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM. Vilevile, takribani wanawake na wasichana bilioni 1 duniani wana ujuzi unaohitajika katika soko la ajira na msichana mmoja kati ya wasichana wanne wenye umri wa miaka 15 hadi 19 hao shuleni hawana ajira wala hawapo kwenye mafunzo ikilinganishwa na mvulana mmoja kati ya 10. Hali hii inaonyesha kuwa kuwekeza katika elimu na ujuzi wa wasichana ni hatua muhimu inayozalisha manufaa sio kwao tu, bali pia kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Katika upande wa Tanzania, wasichana bado wanakabiliana na changamoto kadhaa. Takwimu za mwaka 2022 kutoka Mamlaka ya Mawasiliano zinaonyesha kuwa ni asilimia 18 pekee ya wanawake nchini hutumia intaneti. Vilevile na asilimia 10 tu ya wanafunzi wanaosoma sayansi ya kompyuta ambapo ni wasichana, hali inayoonyesha pengo la kijinsia katika sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati STEM. Aidha, wasichana wengi hukosa ujuzi wa ujasiriamali, stadi za maisha muhimu baada ya kumaliza shule, jambo linalowazuia kufika uhuru wa kiuchumi.
Kwa majina naitwa Manal Maimuna Kiangio, nasoma shule Genesis, niko kidato cha tatu. Jukwaa la Ajenda ya Msichana mwaka 2025 linalenga kuziba pengo hili kwa kuwakutanisha wasichana, kuonesha, kujenga na kutumia ujuzi wa jadi na wa kisasa ili waweze kuchukua nafasi za uongozi na kiuchumi kwa kujiamini katika kongamano la Ajenda ya Msichana, likiwa na kauli mbiu mpya na ya wakati mwafaka, wasichana na ujuzi kuelekea dira mwaka 2050. Kauli mbiu hii inaakisi uhitaji wa ongezeko la kuandaa wasichana kwa maisha ya baadaye kupitia kujengea uwezo katika uongozi, teknolojia, ubunifu, ubunifu wa sanaa na ujasiriamali. Pia itachangia katika tafakuri za kimataifa kwa kuangazia maendeleo na ufaa uliopo katika kutekeleza haki za wasichana nchini Tanzania, hususani katika upatikanaji wa ujuzi, uongozi na ushiriki. Kongamano hili litaendeleza kasi ya uchechemuzi ya haki za wasichana na linaendana na maendeleo matatu muhimu nchini Tanzania na duniani kote: uzinduzi wa sera na mafunzo ya elimu iliyorekebishwa inayosisitiza elimu jumuishi na yenye ujuzi unaofaa kwa wanafunzi; uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unaotoa fursa muhimu ya kuweka vipaumbele vya wasichana katikati ya maendeleo ya taifa; miaka 30 ya Azimio la Beijing na jukwaa la utekelezaji, ahadi ya kihistoria duniani kote ya kusonga mbele katika usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Ndugu wadau wa maendeleo na waandishi wa habari, ikiwa leo ni siku ya uzinduzi kuelekea siku hiyo ya mtoto wa kike, Wadau wa haki za wasichana kutoka katika mashirika haya saba na kwa kushirikiana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wameandaa mazingira mazuri kwa wasichana kutoka katika mikoa tofauti kushiriki jukwaa hili la ajenda ya msichana. Jukwaa hili linaleta kwa pamoja ushiriki wa wasichana katika matukio mbalimbali kutoka mikoa tofauti ya Tanzania ikiwemo Arusha, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Dodoma na kutoka visiwani Zanzibar. Matukio hayo, satellite events, yatatukutanisha na wasichana wenzetu ili kuzungumza masuala mbalimbali yahusuyo kauli mbiu ya mwaka huu. Matukio haya yataanza rasmi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na tunatarajia kufikia wasichana zaidi 5,000. Baadaye wasichana wachache ambao watashiriki kwenye shughuli hizo watawakilisha wasichana wengine katika maadhimisho ya kilele cha ajenda ya msichana ambacho kitawakutanisha wasichana 3,000 na wageni 50 ambao ni wadau, vyombo vya habari, wawakilishi wa serikali, washirika na walezi mkoani Dar es Salaam.
Naitwa Agnes Rafael Bwire, nina umri wa miaka 17, nipo kidato cha 4. Ndugu wadau wa maendeleo na waandishi wa habari. Katika siku ya kilele cha maadhimisho ambayo yatafanyika kwa siku mbili, tutazungumza na kuangazia mambo muhimu mbalimbali ambapo siku ya kwanza tutakuwa na maonyesho ya ujuzi na maabara za kujifunza. Wasichana watashiriki katika vipindi vya mafunzo kwa vitendo na ubunifu vilivyolenga kukuza vipaji, ujuzi na ndoto zao za baadaye, ambapo wasichana watachagua maeneo na nyanja husika na kugawanywa katika makundi ili kujifunza. Kila kundi litapita kwenye vituo mbalimbali vya kujifunza vinavyoongozwa na wawezeshaji wenye uzoefu. Pia kutakuwa na uwasilishaji wa mada mbalimbali zinazoangazia masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, elimu ya fedha, uchoraji, uonyeshaji wa filamu na mijadala ya sinema, usanifu, majengo na ubunifu kwa kushirikiana na Tawahi na utengenezaji wa taulo za kike, ufumaji na batiki. Siku ya pili italenga tafakuri, kutambua mchango wa wasichana na kuinua sauti zao ili kuhamasisha watoa maamuzi. Wasichana wataanza kwa kushirikiana uzoefu na masomo waliopata kutoka siku ya kwanza. Pia watatoa tamko la pamoja mbele ya viongozi na wadau wakieleza matarajio na mapendekezo yao. Kupitia hafla hiyo, mgeni rasmi atatoa hotuba kuu shirikishi kwa zaidi ya wasichana 3,000 kutoka sehemu mbalimbali wanaowakilisha mikoa yote nchini na atajibu taarifa ya wasichana na kuhakikisha sauti zao zinasikika ili kuarifu vipaumbele vya nchi yetu. Mwisho, wasichana watashiriki mdahalo wa hoja ulioandaliwa na waandaaji pamoja na majaji watakaosaidia kupata washindi, ambapo wasichana walioteuliwa watashindana kwa hoja kulingana na kauli mbiu ya siku ya mtoto wa kike 2025. Tunapenda kuwaalika wadau wote wa maendeleo nchini na waandishi wa habari kuhudhuria tukio hili muhimu na kutoa mchango wenu katika kuendeleza juhudi za kuhakikisha wasichana tunajengewa ujuzi ili kuchagiza kizazi chenye maarifa, uwezo na mustakabali bora wa maisha.